Habari si za kweli, hata mimi mwenyewe sizijui. Nakuta tu zinatembea mitandaoni, basi hamna jinsi, kwa sababu kibaya kinakuwa cha Magoma, kizuri cha wote. Nasemaje, kama ningekuwa nimeshinda kesi inatakiwa mimi nikawasevu wale viongozi, anakwenda kuwasevu nani kama sio mimi? Wao wamepataje pataje hizo nakala? Kutokea kupitia wapi? Unaelewa? Siwezi kuelewa si mahakama inafanya kazi gani, kwa sababu mimi ndo mstahili wa kupewa hukumu na mimi ndio mstahili wa kwenda kuwasevu viongozi. Hizo habari zimetokea wapi na nani aliowasevu hao viongozi?
Na huyu ni alikuwa mmoja wa wale ambao wakituhumiwa ama wakihisiwa kama ni watuhumiwa wa hiyo kesi ya Engineer Hersi ya kwamba kwenda kumshtaki ama kuweza kutoa taarifa kuhusiana na fununu ambazo zinajitokeza hapo jana kuhusiana na Engineer Hersi kuweza kuachia ngazi ama madaraka aliyokuwa nayo kwa sasa. Lakini mwenyewe kama ulivyoweza kumsikia ameweza kukataa na kusema kwamba si yeye na maneno haya ambayo yanasikika mitandaoni sio sahihi, kwamba yeye hajihusishi na chochote na wala kinachoendelea yeye hakifahamu, na ndo kwanza ameweza kukisikia katika mitandao ya kijamii ama kuweza kukiona katika mitandao ya kijamii. Lakini wengi wanajiuliza kwamba kama si yeye na mwenzie ambao ameweza kupontiwa ama ameweza kujadiliwa, je, ni nani ambaye atakuwa amefanya hivyo? Kwa sababu kama tunavyoweza kufahamu maneno ni mengi sana wakati huu, ili kuweza kujua ama kuweza kumtafuta ama kumfahamu ni nani ambaye ameweza kushtaki ama kufanya maneno kama haya, kwa sababu raia wengi ambao wana ama wafuasi wengi ambao wanashabikia Da Young Africa, nikimaanisha kwamba wananchi halali wa Yanga Sports Club bado wana hasira na uchungu sana kiongozi wao, kwa sababu ni kiongozi ambao wameweza kumpenda na wametokea kumkubali kiaina yake, kwa sababu kiongozi huyu tangu aingie madarakani Young Africans imeweza kufanya vizuri sana tangu msimu 2020 mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia tangu aingie madarakani Yanga haijawahi kupoteza ama haijawahi kulegalega kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wengi ambao wamesikia hizo taarifa na wako kindakindaki na Young Africans wameweza kuumia sana na wanatamani hata kumjua, ikiwezekana hata waweze kushughulika naye, wanakwambia, kwa sababu wanakwambia Young Africans ni timu ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo basi wana hasira kwa kweli na huyo ambaye ameweza kutumia hizo kesi. Na kama tunavyoweza kufahamu, kesi ambayo ameweza kupatiwa Engineer Hersi ni kuhujumu klabu ya Young Africans, kwa sababu hakuweza kuna mambo fulani ya chini chini ambayo ameweza kuyafanya, lakini wengi wanajiuliza mambo hayo pengineyo yatakuwa kuhusiana na mambo ya usajili na mengineyo, kwa sababu wengi wanasema kwamba fidia ama faida ya Young Africans huwa haionekani. Kwa hiyo anahisi kwamba engineer ndio anahusika na mambo yote haya ama ya chini chini, yeye ndio anahusika nayo, kwa sababu yeye ni kama rais na yeye ndio klabu ameweza kuibeba, kwa kuwa yeye ndio ana madaraka na jukumu la kuibeba timu ama kuweza kuimiliki kwa sasa da Young Africans. Lakini swali ni kwamba je, hiyo kesi inafikia namna gani? Kwa sababu bado wananchi wanamhitaji na wapo tayari kuendelea naye kwa namna yoyote ile, kwa sababu bado wanamtamani na wapo tayari kuendelea naye kwa hali yoyote ile ambayo inaweza kujitokeza ama kuendelea hapo baadaye, maana bado mambo ni ya moto na kesi ndo kwanza bado nzito. Itaishaje na itamalizikaje, hayo bado hatuweza kufahamu, lakini endelea kufuatilia Bobby's TV, yote tutaweza kujulisha hapa hapa ndani ya Sports Extra ama Sports ndani ya Sports Wide, ambayo tunaweza kujulisha kila ambacho kinachoendelea katika mambo ya michezo ama soka kwa ujumla. Langu jina ni Sabrina Mohamed, ama kama wengine wanavyoweza kunifahamu kama Sports Queen Brina Mohamed. Hadi wakati mwingine, bye bye.